Yesu asifiwe. Peni Mungu sifa. Pigieni Mungu makofi. Kwa sababu ya mema na ametenda siku ya leo. Sasa mimi niko na kashida kamoja na nitasema katika madhabahu. Na hiyo shida ni yetu sisi wote. Mchungaji, ninakuomba. Umeona leo tunasifu, mashini zinanyamaza. Na sikupenda. Mimi roho yangu nasikia nikiwa na manunguniko kwa sababu hizi ni vyombo zinasifu Mungu. Na unapata wakati wa kusifu Mungu. Sikiwa na shida, hatuwezi pea Mungu sifa. Nasikia wakati ule naenda kusifu, nasikia imezima. Roho yangu nasikia kama nimekwazwa. Kwa sababu ya nini? Hakuna, kama vile nilianzia pale mwanzoni nikasema, hakuna kitu ninaweza pea Mungu kama kumpea sifa tu ndio chakula za Mungu. Na kama hatuna vitu za kusifu Mungu, watu wa Mungu, namuomba tu, namuomba, namuomba. Hizi vitu zinatuhitaji. Tujitolee kutengeneza hizi vitu za Mungu. Si zangu, ni za baba yangu. Sina sifu mfalme wa mbinguni, na ndio sinampea sifa. Na nikiwa hapa ninafurahia wakati ule ninasifu na hizi vyombo, ninasikia moyo wangu ni kama unainuka, na kama hakuna hii kinanda, roho yangu nasikia, kwa sababu ninataka neno la Mungu liendelee na kupanda, na majirani wetu wajue la kwamba kuko na Mungu anasifiwe. Kwa hivyo mimi nikimuomba, naomba nikiwa chini ya mchungaji, mimi nimejitolea. Hata kama kwangu kulikuwa kuna kuliwa nyama leo hakukuliwi. Kama uko na kitu, hata kama ni shilingi 50, kwa sababu hizi vitu zilianza kutusumbua kutoka next week, si ati zimeshomeka, no, zinanyamaza. Zile nini za nini koilo zao zimeshoka, inaogea inafika pahali inafanya ni vile tu. Hata gari yako ikiharibika, ikifanya ni bearing zikiisha ama kwa kitu kingine, si nataka kubadilishiwa iwekwe kwa kitu kingine mpya. Sasa kama hizi zimekuwa hivyo. Kwa hivyo mimi nikiomba watu wa Mungu, mimi nimejitolea kwangu, na mtu yote ako na kitu anaweza changia. Tafadhali tupatie mchungaji by next week, hii wiki inakuja, aende angalie hizi mashine, kwa sababu hii ni mzigo yangu na ni yako na mchungaji. Ninakumbuka hiyo wakati mwingine tulizipeleka na mchungaji,